Habari, uko sawa sawa?
Salama. Ndio, alhamdulillah.
Karibu kwenye mji wa Dar es Salaam.
Asante.
Umefanya mazoezi hapa, yamekwendaje kwa siku ya leo?
Mazoezi yameendelea vizuri. Yako poa, mazoezi tumefanya vizuri.
Kwa kazi ambayo unaifanya uwanjani, unaonekana kama na kuna wale wachezaji ambao washapewa kwamba sura ya kipole lakini muuaji sio na nini. Wewe unatamani upate jina gani la nickname?
Nickname? Hamna, sihitaji nickname yoyote ile.
Au unataka watu ndio wakupe, sio wewe ujipatie?
Ndio, labda watu wanipatie ila mimi hapana. Siwezi nikajipatia.
Sawa, umekuwa na namba nzuri sana kwa msimu huu mpaka hivi sasa tuko tunaelekea ukingoni mwa msimu wa 2025-26. Imekuwa ni rahisi ama ngumu kiasi gani kwa upande wako kufikisha idadi ya mabao 9 kwenye listi ya wafungaji mpaka hivi sasa?
Sio rahisi, sio rahisi, ni ngumu. Ni ngumu ila kikubwa nimejituma na namshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha nikafikia kwenye idadi hiyo.
Mechi ipi ngumu ambayo naikumbuka ulicheza kwa msimu huu mpaka hivi sasa?
Mechi ya TRA. Ndio.
Ilikuwa ngumu sana. Nani ambaye alikupa changamoto akasema leo kwangu imekuwa ngumu kweli kweli?
Tunacheza Arusha. Ni mechi ambayo kwanza tumechezea, hali ya hewa ilikuwa imetusumbua sisi kama timu na mechi imekuwa ngumu kwetu kama timu, yani kama timu nzima tumepata changamoto hiyo. Ndio.
Na kwa upande wako pia?
Kwa upande wangu simkumbuki mchezaji jina lake, ila labda nikimuona naweza nikamfahamu, ila jina simkumbuki.
Jezi namba?
Sikumbuki.
Sio cha bado?
Full back, right back wa TRA.
Sio Valentine Noma.
Valentine Noma ni left.
Left.
Ule right. Ndio.
Sawa, kwa namba ambazo umezifikisha mpaka hivi sasa tunahesabu kama miongoni mwa wafungaji bora kwenye ile top 5, Mosi uko pale. Kwa kuangalia namna ambavyo pia wale ambao unashindana nao kwa kile ambacho wanaifanya kina Dube, kina Fei hao na wengine ambao wako kwenye nafasi hiyo, unadhani unaiona nafasi yako ya kwenda kukichukua kiatu cha ufungaji bora mbele ya Dube, mbele ya Feisal?
Dhamira yangu kwanza nifanye vizuri kwa sababu kwa ajili ya timu, timu ifanye vizuri. Labda itokee, ila Mwenyezi Mungu awawezeshe wale wako mbele waendeleze, waweze kufikia wenyewe wachukue kiatu.
Wewe hutaki?
Tumuombee yule yuko mbele achukue. Ndio.
Yaani kwamba wewe unamwombea zaidi yule ambaye unashindana naye kuliko ambavyo unajiombea wewe mwenyewe.
Ndio.
Kuna Dube na kuna Fei Toto, nani ambaye unamwombea zaidi afanye vizuri?
Fei Toto. Ndio.
Fei Toto, Feisal.
Ndio.
Unamkubali?
Namkubali kinoma.
Yaani kifupi wewe ni shabiki yake.
Hamna, namkubali tu, sio kusema eti ni shabiki au nini, ila toka ningali nyumbani nilikuwa namuona, naona ni mchezaji bora, mchezaji mzuri mpaka sasa naona yani sijawahi kusikia ameshuka kiwango au vipi, ndio maana namkubali.
Na unafurahishwa zaidi na nini kutoka kwa Feisal Salum Fei Toto?
Anavyojituma na discipline.
Umewahi kupata nafasi ya kukutana naye ukamwambia bana Fei, mimi nakukubali sana?
Bado.
Haujawahi kukutana naye?
Bado.
Haya, sasa umepata nafasi. Fei huyu hapa, utamwambia kitu gani?
Tampa hongera kwa kazi nzuri anayoifanya na kumwambia jinsi gani anavyomkubali.
Wakati upo kwenu ni kiasi gani pia wanamfuatilia Fei Toto kama ambavyo wewe ulikuwa ukifuatilia kile ambacho anakifanya?
Kwa kiasi kikubwa watu wengi wanamfuatilia. Watu wengi kama mimi nyumbani naweza kusema family, mara nyingi tulikuwa tunatazama na wengi wa nyumbani wanaweza kuwa ni mashabiki wa Yanga nini, walikuwa wanamfuatilia kinoma sana.
Unatamani kuiona Singida ikimaliza walau kwa nafasi ya ngapi kwa msimu huu?
Ya tatu au ya nne. Ndio.
Na unaiona hiyo nafasi ikienda kutokea?
Inshallah itatokea. Ndio.
Sawa, kwenye hapa Tanzania kama ambavyo kwenye mabara mengine yalivyo, kuna zile top, yani kwa maana kuna Azam, kuna Singida, kuna Simba, kuna Yanga, na wapo baadhi ya wachezaji ambao walishawahi kusema mimi natamani kucheza timu fulani, mimi natamani kucheza timu fulani. Upo Singida na unaendelea kufanya vizuri zaidi. Pengine kuna timu ambayo unatamani kuitumikia mbali na Singida.
Ndio. Sio mwisho hapa, sio mwisho, ila sio kusema eti natamani sana zaidi na zaidi zaidi, sio hapa Tanzania, hapana. Labda nje ya Tanzania, ligi zilizoendelea zaidi ya Tanzania.
Ndio.
Kuna ofa zozote kwa hiki ambacho umekifanya kwa msimu huu, labda zimekuja kwamba Mosi, Mosi vipi mkataba unamaliza lini kutoka hapa timu za Bongo?
Bado hamna yote.
Sawa, mimi nikushukuru sana Mosi, na nikikutana na Fei nitamwambia bana Mosi anakufuatilia na anakifurahia kile ambacho unakifanya.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante.